Residents using the flyover in Muji to Milo Road in Maraka Ward, Webuye East Constituency in Bungoma County gets a relief after the NGCDF fund in Webuye East Constituency began the road repair. Our reporter Wilson Muyanzi with that report.
Speaking after launching the repair of flyover Muji to Milo Road, Webuye East Constituency Member of Parliament Martin Wanyonyi Pepela urged the contractor to ensure that the road is properly repaired.
Hii barabara yetu ya flyover ikienda Maraka mpaka kule kwa mpaka na Webuye West imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu sana.
Ni kweli.
Wana bodaboda, kina mama wamekuwa na shida kwa hii barabara.
Ni kweli.
Lakini leo tumekuja kuanzisha rasmi maintenance ya hii barabara ili iweze kukua kazi.
Asante sana.
Sawa sawa. Na sisi tumekuja hapa na tunataka kuambia contractor ambaye anafanya kwa hii barabara, cha kwanza lazima afanye kazi mzuri.
Kweli.
Cha pili lazima aweke murram ambayo iko standard.
Kweli.
Na mambo ya maji ya drainage pia lazima address.
Asante.
Na vijana wetu wa mkono ambao pia inafaa wafanye kwa hii barabara, tunataka tuone ya kwamba wanapewa kazi ndogo ndogo hapa.
Hapo ni kweli.
Sawa sawa. Na cha pili tumekubaliana na rafiki yangu MCA ya kwamba hii Maraka hii, sababu tunafanya kazi pamoja.
Hapo ni kweli. Hapo ni kweli.
Mimi nikishika hii barabara, hata yeye najua kuna barabara pia amepanga anaenda kulima hapa Maraka.
Kweli.
We want to ensure kwamba hii Maraka hii every road ambayo iko within our mandate inapitika.
Welcome.
Ili watu wetu wakuwe sawa sawa.
Asante.
Sawa sawa. Cha mwisho pia tukiwa hapa ni kuomba tu watu wetu, tukianza kufungua mabarabara the way tunafungua, pia watupatie partnership na cooperation. Pia wakubali ya kwamba barabara kupitika inaweza shika shamba yako kidogo, inaweza shika gate yako kidogo, inaweza shika fence yako kidogo, na hiyo ndio maendeleo na hiyo ndio contribution ambayo unaweza patia jamii yetu na community yetu.
Residents of the area have warned the contractor against performing shoddy work, stating that previously the road was poorly done.
Tunahitaji culverts. Tunahitaji culverts. Sababu hii barabara hata ukilima leo na maji kuje, maji ndio inaharibu barabara. Maji itakapokuja kusimama hapo juu tena hii barabara itahitajika kulimwa tena. Lakini tukifanya culverts, hiyo ni drainage works, tuna deal na drainage works. Tuta deal na one problem one time at a go na tutakuwa tumemaliza.
Tumekuwa na ugumu wa uchukuzi kwa sababu ya mashimo mengi na mengi yameongewa, lakini sisi tumeona na macho barabara ndio hii inalimwa leo, ambapo tunarudisha shukurani. Tunajua kuna maendeleo mengi ambayo yamefanyika, yale mwingine hataona na macho.
Maraka Ward MCA Ali Machani Mutoka, who accompanied the MP, said that other roads in the area will be maintained to enable smooth usage by residents.
Na pia barabara ndio hii nimewitness, na pia kuna maendeleo pia nami pia nafanya tukisaidiana na yeye kupitia kwa kaunti. Kuna barabara nyingi hapa ndani mkipita zinalimwa, ziko mingi sana zile ambazo yeye akitengeneza hii inabidi nitengeneze za kutoa watu ndani, na pia tuhakikishe kwamba tunatumia hizi facilities vizuri.
Reporting for Tandao from Webuye, I'm Wilson Muyanzi.